Kichwa changu cha somo nimeweka hivi: nafasi ya mwanamke. Nafasi ya mwanamke. Na katika nafasi ya mwanamke nimeweka vipengele vitatu. Nafasi ya mwanamke kifamilia, namba moja hiyo. Namba mbili, nafasi ya mwanamke kijamii. Namba tatu, nafasi ya mwanamke kikanisa. Mwanamke ana nafasi yake. Ana nafasi yake nyumbani, kifamilia. Mwanamke ana nafasi yake kijamii. Mwanamke ana nafasi yake kikanisa. Na ndiyo maana tunapewa wiki la mwanamke, kwamba na sisi tunazo nafasi katika utumishi ambao Mungu ameuweka ndani yetu. Mungu wetu asifiwe. Na Mungu ametupa nafasi sisi wanawake tutumike. Japo labda huko nyuma nyuma kulikuwa si sana, lakini kwa sababu Mungu ni Mungu, huwa hawezi kuzuiliwa na kitu chochote. Nafasi zikaanza kutokea. Lakini kinachotakiwa kwa mwanamke ni kuitambua nafasi. Inawezekana ukapewa nafasi, lakini usitambue nafasi ambayo umeipata au Mungu amekupa hiyo nafasi. Ukijitambua mwanamke na kutambua nafasi yako, utasimama katika nafasi yako na utamtumikia Mungu vizuri katika nafasi yako pasipo jambo lolote. Mungu wetu asifiwe. Kwa hiyo nimeweka hayo mambo matatu. Yawezekana kukawa na zaidi ya mambo matatu, lakini mimi naomba tuangalie mambo matatu, nafasi ya mwanamke. Katika kuanza, tutaanza katika kitabu cha Kutoka sura ile ya pili, ukisoma mstari ule wa kwanza mpaka wa 4 au mstari wa 5 mpaka wa 8, tutakuta habari ya mwanamke ambaye yeye alifahamu nafasi yake. Huyu mwanamke ni mama wa Musa. Yeye alifahamu nafasi yake. Huyu mwanamke ukisoma katika hiyo Kutoka 2, yeye alikuwa ni kutoka ukoo wa Kilawi. Walawi wao ni kabila katika makabila ambayo yalichaguliwa, na lenyewe lilikuwa ni kabila ambalo lilichaguliwa, ambalo ni la kitumishi, yani ni watumishi ambao wanamtumikia Mungu. Huyu mwanamke akitambua nafasi yake wakati ameolewa, wakiwa utumwani katika nchi ya Misri, lakini aliijua nafasi yake hata wakiwa utumwani, yeye aliijua nafasi yake kama mwanamke. Ikatokea amri ya kwamba watoto wanaozaliwa wa kiume wa Kiebrania wauawe, wasiachwe hai, isipokuwa wanawake ndio waachwe hai, kwa sababu walijua watoto wa kiume wakiachwa hai wataoa wa Misri na uzao ule utaongezeka kwa upande wa Kiebrania, wasije wakawatawala katika nchi yao, wakawa na nguvu wakawatawala. Lakini ili tuwanyong'onyeze hawa, tuwaue watoto wa kiume, tuwaache hai watoto wao wa kike, ili mabinti zao waolewe na watazaa na watakuwa wa Misri huko. Ilikuwa ni wakati mgumu kwa sababu ni sheria imetoka. Lakini mwanamke huyu mama wa Musa akitambua nafasi yake, hakutishwa na wala hakuogopa kwa nafasi ambayo alikuwa anajua kwamba mimi ni mwanamke ambaye ninafahamu nafasi yangu, sitatishwa na kuogopeshwa na kitu chochote. Mungu wetu asifiwe sana. Wakati mwingine tunaweza tukatishwa na tukaachia nafasi zetu kwa kuto kutambua nafasi ambazo Mungu ametupatia. Mwanamke huyu baada ya amri hiyo kutolewa, Yeye akakaa katika nafasi yake na akapata ujauzito, akaona pamoja na tangazo, lakini mimi sitaacha kuzaa, maana sisi uzao wetu tunazaa watumishi wa Mungu. Nikiogopa amri hii nikaacha kuzaa katika kabila letu hili au katika ukoo wetu huu, nitapoteza, hatutakuwa na watumishi wa Mungu. Kwa hiyo mimi sitaogopa tamko hili, kwa sababu najua nafasi yangu, nitamuomba Mungu na nitaendelea kuzaa watoto, kwa sababu sisi ni kabila la kitumishi na ninatakiwa kuzaa watoto ili wawe watumishi. Mungu asifiwe. Kanisa tunatakiwa kuzaa, na kupo kuzaa kwa aina mbalimbali. Tunaweza tukazaa watoto wa rohoni katika kushuhudia, katika kufanya mikutano ya Injili, kuwafikia watu mahali na mahali bila kuogopa. Wakati mwingine tunaweza tukatishwa na mazingira katika mji wa Tanga, labda tukaona imani iliyopo Tanga ni imani gani? Imani iliyopo Tanga siwezi kushuhudia, siwezi kuweka mikutano, siwezi kufanya hivi. Lakini sivyo kwa mama huyu wa Musa, yeye alijua nafasi yake. Kanisa, tukijua nafasi ambayo Mungu ametupatia, hatutatishwa na mazingira ya Tanga.